Naitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Karibu siku ya hii leo March 9, siku ya Jumatano 2022, tuiangazie yale yaliyoandikwa ya kimichezo kwenye magazeti. Tuanze na gazeti la Wamachinga Sport. Mbele mwa gazeti hili yale ambayo yameandikwa: Nabi ataja mambo mawili Yanga. Zahera asikwambie mtu, msimu huu ni Mayele tu. Azam wabeba kikombe cha Simba mazima. Hayo ni yaliyoandikwa kwenye gazeti hili la Wamachinga Sport. Lakini pia Jamvi la Habari michezo, Azam FC yakata tamaa mbio za ubingwa. Klabu ya Azam imejitoa rasmi katika mbio za ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara msimu wa 2021-2022. Hii ni baada ya kuangusha alama 8 katika michezo mitatu mfululizo. Lakini pia ushindi wa Dodoma wawapa morali Simba mchezo wa RS Berkane. Chini magazeti hili la Jamvi la Habari, RS Berkane wamtwisha zigo kocha Ibenge. Hapa ni huu ni mchezo ambao unaelekea siku ya Jumapili wa kombe la shirikisho. Lakini pia gazeti la Uhuru yaliyoandikwa ni kwamba Pablo akili yote kwa Berkane, ASEC Mimosas. Lakini pia Nabi aivutia kasi KMC, ni mchezo ambao unafuata wa kikosi cha Yanga. Pia FIFA yaamuru wachezaji kuondoka Russia pamoja na Ukraine. Lakini pia taarifa nyingine, gazeti la Majira, Zahera amagia misifa Mayele, wachezaji Simba wapewa mzuka CAF, waapa kuinyosha RS Berkane kwa Mkapa. Gazeti la Nipashe pia wanaendelea kuandika nao, Pablo apata jeuri silaha za kuimaliza RS Berkane, atamba morali kuwa juu na upana wa kikosi. Lakini pia taarifa nyingine, Mbappe shakani kuivaa Madrid leo. Yanga wafunguka majeraha ya Mayele. Klabu ya Yanga imesema kuwa striker Fiston Mayele ambaye aliumia kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold uliochezwa Jumapili iliyopita kwenye uwanja wa CCM Kirumba na kuifunga bao pekee wakati akishinda 1-0, anaendelea vyema. Gazeti la Nipashe hili. Lakini pia gazeti la Habari Leo, Simba Queens yawakumbuka wanawake. Wa habari ukurasa wa 23. Sijafurahishwa na kiwango, kocha Pablo, yeye ndivyo ambavyo anasema. Lakini pia wanawake chini ya umri wa miaka 17 hakuna kulala. Timu ya taifa ya soka ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 imejipanga kusherehekea ushindi ambao wameupata kwenye mchezo uliopita dhidi ya Botswana. Lakini pia KMC ya iwinda Yanga ni mchezo ambao unafuata wa KMC. Lakini pia KMC tayari wao wanaendelea kufanya mazoezi kwa ajili ya kuwinda Yanga na waweze kupata ushindi kwenye mchezo ambao unafuata. Na hayo ndio yaliyoandikwa ya kimichezo kwenye magazeti ya siku ya hii leo. Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.